Radio 47 namba 3 alishika kuza awadi liona ni furaha na kwambia, sikia 47 anatutoa gizani akituleta mwangani. Biblia natumia kweli kweli imebaini, asubuhi ikiwadia roho zetu ni mwangani, ni furaha na kwambia, kilipata neno hili. Tukiwacheni umbea, tutakuwa kama kaya, tusome aya kwa aya, tuongoze Galilaya. Someni maneno haya, sionee Injili haya, ni furaha na kwambia, yakiletwa na mwalimu. Saa moja ikifika, Mwakideu na Mwashumbe kwa ucheshi wanapika, burudani na ujumbe, magazeti chambulika, siasa nayo kabambe, ni furaha na kwambia, penzi mita redioni. Saa 4 mchikicho, burudani elimisha, chakula ni kochokocho, tupikavyo elimisha, pia wanakuwa macho kwa mtindo wa maisha, ni furaha na kwambia, na Mkamburi Chigogo. Mate yananitetea, upishi kutufundisha, uzuri naelekea, kishuka kunishibisha, kishiba taendelea, na Manucho kwa bashasha, ni furaha na kwambia, kituo hiki imara. Maskani ikifika saa 9 alasiri, majimbo yote zunguka, wakitafuta mazuri, utafiti wanasaka, wanapata kwa uzuri, ni furaha na kwambia, Bilimia na mwalimu Mbaruku na Mpisha pamoja na Ofweneke, uhusiano elimisha, wa kiume hata kike, wasia wanawapasha, dijitali iwafike, ni furaha na kwambia, kituo hiki imara. Kama meachwa achika, kauli mbiu tumia, na maafa yatazuka, wasia kipuusia, hakika naelimika, kwa hekima nakwambia, ni furaha nakwambia, kituo hiki imara. Papa nasti nayo rege, ketikulo ni kwa ruma, kwa pamoja yatutege, mziki unaotamba, sikioni mkatege, nyumbani hata kwa shamba, ni furaha nakwambia, kituo hiki imara. Bahari ni ya elimu, Hasani mwana wa Ali akiwa Tito mwalimu, elimisha kweli kweli, habari nyingi fahamu, wanazileta kwa hali, ni furaha nakwambia, Wadi Mwema na Maganga. Habari za utendeti na Bitirisi Maganga, mikiki ndiyo sipoti, hakika wazikaanga, wameweka mikakati sawasawa, wamejipanga, ni furaha nakwambia, Radio 47. Bilimia ni mwalimu, Sakwatito ni mwalimu, Wamea mbili karimu, Wadi Mwema mkarimu, habari pia elimu, wakweli wanafahamu, ni furaha nakwambia, heko wote washirika. Shukrani.
Haya, makofi. Sasa nataka kabla mjaondoka, hizi shairi alitunga nani? Mwalimu yuko wapi alotunga? Njoo njoo mwalimu. Asanteni sana.